Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo hii kama tulivyopeana taarifa, tutaanza darsa maalumu ambayo itadumu kwa takriban wiki mbili mfululizo, isipokuwa itakapotokea udhuru wa kibinadamu au wa kimajukumu, ikawa siku moja au siku mbili darasa hakuna, hilo litakuwa liko nje ya uwezo wetu. Lakini darasa hii itadumu kwa muda wa wiki mbili, kwa maana kuanzia Alhamisi hii ya leo na mpaka Alhamisi, mpaka Ijumaa itakayokuja, Ijumaa mbili zijazo au Ijumaa tatu zijazo, Ijumaa ya kesho, alafu itakuja Ijumaa nyingine, alafu Ijumaa ya tatu itakuwa ndio mwisho. Darasa hii imebeba anwani inayosema man qatala al-Husaina, man qatala al-Husaina, ni nani aliyemuua Hussein? Darasa imekuwa katika mtindo huo wa swali. Kwa hiyo kwenye darasa zetu hizi katika siku 14 au katika hizi wiki mbili tutapata jibu la swali hili, ni nani aliyemuua Hussein? Al-Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhuma, ni nani aliyemuua? Tumeweka darasa hizi na tumeona mwaka huu tutumie njia ya darasa ya kusoma herufi neno kwa neno kutoka kwenye kitabu cha Kishia kinachoitwa الإرشاد fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad, kilichoandikwa na Sheikh al-Mufid al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Muhammad ibn Nu'man al-Ukbari al-Baghdadi aliyefariki mwaka 413 Hijiria. Kitabu hiki kipo katika juzuu mbili na habari za Hussein zinapatikana katika juzuu ya pili ambayo ndio hii tuko nayo kwenye mikono yetu. Hichi kitabu tunachokisoma au tutakachokisoma ni kitabu cha Kishia, ni cha mwanachuoni wa Kishia, mwanachuoni ambaye ni katika ruus ulamai al-imamiyya katika mji wa Baghdad, na kwake yeye wametoka wanawachuoni wakubwa wa Kishia Akiwemo al-Imam Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Na ilmu yake na maarifa yake katika ushia ni yenye kujulikana mbele ya mashia na mbele ya ahlu sunna. Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala amemtaja huyu katika kitabu chake Mizanul I'tidal, Mizanul I'tidal fi naqd ar-rijal, amemtaja huyu katika wanaochuoni wakubwa wa Ar-Rafidha. Vile vile Al-Khatib Al-Baghdadi kwenye kitabu chake Tarikh al-Baghdadi au Tarikh Madinati Salam kamtaja huyu na akaelezea kwamba ni katika watu ambao walikuwa na maarifa makubwa katika dhehebu la Shia al-Imamiyya. Kwa ni mwanachuoni ambaye anatambulika mbele ya Shia na mbele ya Sunna katika upande wa maarifa yake, na ameandika vitabu vingi sana. Wanasema kwamba vitabu ambavyo ameviandika kwa mkono wake akiutetea ushia vinafika vitabu 300. Vitabu alivyoviandika vikitetea ushia vinafika vitabu 300. Na kule Iran kuna muassasa maalum uliandaliwa au ulianzishwa kwa ajili ya kuchapisha na kuvieneza vitabu vya mwanachuoni huyu. Muassasa maalum kwamba huu kazi yake ni kuchapisha vitabu vya Sheikh al-Mufid. Sasa habari za kuuawa kwa Husaini Sheikh al-Mufid ameziandika, hazitofautiani sana na zile ambazo wameandika Ahlus Sunna, hazitofautiani. Lakini kwa kuwa huyu ni mshia na ni katika wanachuoni wa kishia, tumeona tusome maelezo yaliyopo kwenye kitabu chake ili kuwajulisha Waislamu uhalisia wa kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Al-Husaini bin Ali kupitia katika kitabu cha Kishia kikubwa kinachotegemewa. Na ninaamini ya kwamba lau kama watu watafuatilia darsa na wakasoma kwa utulivu kabisa, wataondoka na maarifa ya kudumu, kwa sababu kuna tofauti ya aina kusikiliza na kusoma. Kusikiliza mtu anaweza kusikiliza tu, baada ya siku mbili tatu akawa ameshasahau. Lakini tunapotumia usulubu huu wa kusomesha, kama tunasoma kitabu neno kwa neno, basi hata baada ya miaka miwili mitatu kumbukumbu itabakia. Hata ikitokea ishkali ya aina yoyote au mtu anataka kupotosha, wewe una mahala pa kurejea, wewe utakuwa na mahala pa kurejea. Na malengo makubwa ni kutoa ilmu kwa vijana wautambua ushia uliomo kwenye vitabu vyao. Hili ni jambo tunalikariri sana. Sisi tunataka Waislamu waujue ushia uliomo ndani ya vitabu vyao na sio kujua ushia uliomo katika vitabu vya Ahlu Sunna wal Jamaa. Kujua ushia kupitia vitabu vyao wao wenyewe. Baada ya hilo, jambo lingine ambalo kuna haja ya kulizungumza na tutakuwa tunalikariri mara kwa mara katika darasa zetu hizi ni kuhusiana na qatlul Husayn. Kwa nini sisi tuzungumzie maqtalul Husayn? Man qatala al-Husayn? Kwa nini?
Kwa nini tusizungumzie kuuawa kwa Umar ibn al-Khattab au kuuawa kwa Uthman bin Affan? Kwa sababu waliouawa kwa dhulma katika historia ya Uislamu ni wengi sana, idadi yao haithibitiwi. Achilia mbali watu wa kawaida, wale maulama, watu bora waliouawa kwa dhulma ni wengi sana. Tukianza kwa masahaba, makhalifa wote wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimtoa Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wote waliuawa kwa dhulma. Umar aliuawa kwa dhulma, Uthman aliuawa kwa dhulma, Ali bin Abi Talib aliuawa kwa dhulma, Hasan ibn Ali bin Abi Talib aliuawa kwa kupewa sumu, kwa kuwekewa sumu. Hussein bin Ali bin Abi Talib aliuawa kwa dhulma. Katika tabi'ina, Hajjaj bin Yusuf ni katika watu maarufu ambaye alijulikana kwa kumwaga damu za watu kwa dhulma. Alimuua Abdullah bin Zubair, akamchinja Said ibn Jubair, alimchinja kwa dhulma bila ya kosa. Ukisoma kitabu Tarikhul Islami, ukisoma kitabu Tarikhul Islami ya al-Imam Dhahabi au cha Imam Dhahabi, utagundua maovu yaliyofanyika katika historia ya Uislamu. Sasa kama waliouawa kwa dhulma wako wengi, kwa nini sisi tuzungumzie kadhia ya Hussein? Na ni kwa nini tuamue kutenga siku za takriban wiki mbili, siku 14 tuzungumzie jambo la Hussein peke yake tu? Kwa nini? Sababu kubwa ni kwamba Mashia wana nafasi kubwa sana kwenye kumwaga damu ya Hussein, na hilo limebainishwa kwenye vitabu vyao wao wenyewe. Wana nafasi kubwa sana, yani kwa maana ni watu wana mchango mkubwa mno kwenye kumwaga damu ya Hussein. Ushiriki wao ni mkubwa sana, ijapokuwa kuna watu wengine wanaingizwa katika kumwaga damu ya Hussein, lakini Shi'atu ahli al-Kufa, wale mashia wa mji wa Kufa wana nafasi kubwa sana. Sasa hilo jambo ni tukio ambalo limetokea katika historia na haliwezi kufutika, limeshatokea tayari. Qadara Allah wa ma shaa faala, historia ishaandikwa tayari, vitabu vimeshaandika tayari. Sasa mashia katika zile harakati za kufuta hili tukio, kuusahaulisha ulimwengu kwamba wao hawahusiki na hili jambo au kujitenga na hili jambo, basi wakaanzisha bid'a nyingi sana ambazo baadhi ya wanaochuoni wao ndani ya vitabu vyao wanakiri ya kwamba hii ni bid'a. Wakaanzisha bid'a ya maombolezo ya kifo cha Hussein, maombolezo ya kipekee, ukubwa wake, kutangazwa kwake, gharama zinazotumika kwenye maombolezo hayo, mpaka ulimwengu ujue ya kwamba Mashia wanasikitika kuuawa kwa nani? Kwa Hussein. Yani hilo litafanyika kwa gharama ya aina yoyote. Hiyo ndio sababu kubwa. Wanataka kuusahaulisha ulimwengu kwamba wao hawakuhusika. Yani mfano wake ni kama vile mtu amuue baba yako, na watu wote, majirani, ndugu, wanajua ya kwamba fulani alimuua baba yako. Sasa yule aliyemuua baba yako anataka afute ile historia, sawa?
ya kumua baba yako, akawa anamsifu baba yako, anamtukuza baba yako, anakufanyia wema, anakusomesha, anakufanyia mambo chungu mzima mazuri mazuri. Ikiwezekana anaweza kukujengea nyumba, akakufanyia mambo mengine makubwa ambayo huenda ndugu zako wasikufanyie, lakini lengo lake ni kufuta ile historia. Kwa maana hata kama watu kweli wanajua mimi ndio nilimuua baba yako, lakini kwa huu wema ninaokufanyia na kwa haya mambo ninayoyafanya hawatoweza kuthubutu kusema hili jambo. Watabakia tu wanasema hey, anajitahidi lakini alifanya jambo moja baya sana huyu, lakini ndio hivyo, lakini ndio ameshakuwa mtu mzuri hivi sasa. Yani ule wema atakaoufanya utazuia watu wasieleze ule uhalisia. Hilo ndilo ambalo Shia analifanya. Na ni kweli katika hii miji yetu, katika mambo ambayo mimi huwa yananishangaza sana, kwamba huwezi kumsikia shekhe yoyote ikifika katika mwezi wa Muharram, kipindi Mashia wanaomboleza kifo cha Hussein, kusimama kuwaambia Waislamu sawa kwamba hawa wanaojifanya naomboleza kifo hawa ndio wauaji wakubwa hawa. Hakuna shekhe anaweza kufanya hilo jambo, na hilo ndilo ambalo wao wanaolitaka. Hata kama nyinyi mashekhe mtakuwa mnajua ukweli, lakini mkaikimya hivyo hivyo msiseme, basi wenyewe wataendelea na sherehe zao. Sasa kile kizazi kinachokuwa ambacho hakijui kinakuja kuona ya kwamba kuomboleza kifo cha Hussein ni jambo zuri, kuona wenyewe watakuwa wanashiriki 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 kidogo kidogo. Sasa sisi Ahlu Sunna wal Jamaa tuna haja kuuzindua umma wa Kiislamu, tuna haja kuuzindua umma wa Kiislamu. Kila inapofika munasaba huu, basi tusomeni kifo cha Hussein. Walioandika kuhusu kifo cha Hussein ni wengi sana, lakini sisi tumechagua hii الإرشاد kwa sababu ni ya mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wao. Wewe ujue tu huo ukweli, na wewe utakapojua huo ukweli basi mfikishie na mwingine. Biidhnillah, Allah subhanahu wa ta'ala ataieneza haki kupitia vinywa vyetu, na hilo ndilo ambalo sisi tunalolitaka. Hatusemi hivi wala hatutoi darasa hizi tukiamini ya kwamba tukizungumza hivi Mashia wataacha kuomboleza kifo cha Hussein. Hapana. Kwa sababu Mashia huwa wana tabia, wanasema hata mzungumze vipi, kila mwaka katika maombolezo ya Muharram watu wanazidi kuwa wengi. Sawa, hamna shida, si walevi wanazidi kuwa wengi pia, na wazinifu pia wanazidi kuwa, au wazinifu wanapungua, wazinifu wanapungua, walevi wanapungua. Hivi mashabiki wa mpira ndio wanazidi au wanapungua? Watu wa siasa wanazidi au ndio wanapungua au wanazidi? Sio wanazidi. Sasa ina maana ya kwamba kule katika uwanja wa mpira wakiingia watu 60,000 70,000, alafu msikitini wakaswali watu watano, hiyo ndio itapelekea kwamba mpira ni jambo la halali na ni jambo bora sana kwa kweli, na watu wengi sana. Au katika mabaa na maukumbi ya starehe yanajaa na yanazidi kujengwa siku hadi siku, na watu ni walevi kupita maelezo, watu ni wazinifu sana, na mashekhe wanazungumza kwamba zinaa ni haramu, sawa, pombe ni haramu, wala riba wanapungua, bali riba hivi sasa ndio inazidi kuwa nyepesi. Zamani riba ilikuwa mpaka waandike barua mwenyekiti wa serikali ya mtaa, sijui upeleke barua ya fulani, upeleke barua ya hivi, kama wewe ni mwajiriwa upeleke barua ya mwajiri wako, ndio unapewa mkopo wa riba. Sasa hivi hata kwenye simu pia wapewa mkopo wa riba. Kuna application maalum waletiwa katika simu kwamba hizo ukidownload unapata mkopo wa riba. Sasa hivi kuna dhambi ambalo wanasema ahlul ilmi, Madhambi yako mengi na yanatofautiana uzito, lakini riba ndiyo dhambi pekee ambalo Allah amechukua ahadi ya kupambana na anayefanya hilo dhambi, si ndio? Kwamba fa in lam taf'alu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, msipoacha kula riba mkaendelea kula riba, basi mmetangaza vita itokayo kwa Allah na mtume wake. Hilo Allah hakulizungumza hilo katika zina, hakulizungumza hilo katika kuiba, hakuzungumza hilo katika kamari, amelizungumza katika riba peke yake, kwamba anaikula riba huyo ametangaza vita na Allah. Hii aya mpaka leo ipo kwenye Qur'an, na aya za kukataza riba zimejaa ndani ya Qur'an. Watu ndio wanapungua kula riba, wanakula riba hivyo hivyo, na zinawahenyesha hizo riba, zinawatesa kweli kweli, na wanakiri ya kwamba hii ni laana. Ukikaa wenyewe wana kwamba hii riba ni laana, hii riba ni haramu, mpaka Wakristo, si jambo kwa Waislamu peke yake, mpaka kwa Wakristo riba inawahenyesha sana, inawasumbua sana. Wanasema riba ikiingia katika biashara inakomba kile kilichoingia, sawa, na kile ilichokuta chote inaondoa. Wangapi wamekimbia familia zao, wangapi wamejiua, wangapi wamefilisika, walikuwa ni matajiri, wana hela zao za halali kabisa, hawana madeni na watu, wakaingia katika riba, riba ikija kakomba kila kitu, kwa sababu Allah shashazungumza kwamba alladhina yakuluna riba la yaqumuna, wale ambao wanaokula riba hawatosimama sawa sawa katika mambo yao, katika umuru dunia yao, katika yale mambo ya dunia yao hawatosimama. Allah ashazungumza hivi, lakini watu wanakula riba. Kwa hiyo watu wanatakiwa wafahamu ya kwamba kuzungumzwa kwa yale makosa na kutoa zile tahadhari ni sehemu ya kufikisha ujumbe, ili kama wewe utaendelea kufanya basi ufanye huku ukijua kwamba hili ni jambo la kimakosa. Hujja imeshasimama mbele yako. Na sisi tunaendelea kuzungumza ushia na hatutoacha kuzungumza ushia na kubainisha mpaka siku ambayo Allah atatoa roho zetu. Na tunaamini ya kwamba kuzungumza kwetu sisi hakutowafanya watu waingie katika ushia, hakutowazuia, kwa sababu ni utashi wa mtu yeye mwenyewe. Lakini tunataka kipindi mtu anaingia katika ushia awe anajua ushia ni kitu gani. Kama vile mtu anapokwenda kuchukua mkopo wa riba, anakiri ya kwamba hii ni haramu, lakini atajitetea kwa najua bana, hali ni ngumu, sasa biashara zitaenda vipi, Waislamu wenyewe hawatupeshi, maimamu msikitini hawana pesa, miradi mataasisi ya Kiislamu hayatusaidii, lakini anajua kwamba hii ni nini, hii ni haramu. Na sisi tunataka mtu atakapoamua siku kuwa Shia ajue kwamba huyo ametoka katika dini yake amekwenda katika dini nyingine. Sasa hilo litajulikana vipi? Kwa kuelezewa tu kidogo kidogo mpaka watakuja kuelewa kwamba ushia na Uislamu ni vitu viwili tofauti, wala haviingiliani. Sasa kwenye kadhia hii ya Hussein, sisi tutaendelea kuzungumza kila munasaba unapokuwa umefika, kuwajulisha Waislamu ya kwamba mshirika mkubwa aliyetoa mchango mkubwa wa kumwaga damu ya mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Mashia. Sasa hilo usilijue kwa kuambiwa, usome kwenye kitabu uhakikisha kwamba kweli hili jambo lipo ndani ya kitabu fulani limeelezewa. Tumeelewana jamani? Tayeb. Sasa kuhusu kitabu hiki tumeshaelezea ni katika vitabu vinavyotegemewa, bali ukiangalia katika kafa lako la kitabu huku juu wameandika silsilatu masadiri Bihari al-Anwar. Hii ni namba 12. Biharu al-Anwar ni kitabu kikubwa cha Kishia kilichoandikwa na Muhammad Baqir al-Majlisi. Kitabu hiki huyu bwana amekusanya vitabu vya wanaochuoni waliotangulia kabla yake vinavyoelezea hadithi za Mashia. Akakusanya zile vitabu vyote akaandika kitabu chake Biharul Anwar ambacho kina juzuu 110. Ni kitabu kikubwa sana. Sasa wanaochuoni waliokuja baadaye walivyoiangalia ile Biharul Anwar, umuhimu wake na kazi kubwa aliyoifanya Muhammad Baqir al-Majlisi. Biharul Anwar imechapishwa, ipo, yauzwa madukani, chapa tofauti tofauti. Vile vitabu ambavyo Muhammad Baqir al-Majlisi alivitumia kwenye kuandika ile biharu yake ile, sawa, na vyenyewe vikaa vinachapishwa kwa silsila maalum, namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Sawa. Sasa katika vitabu ambavyo Muhammad Baqir al-Majlisi amevitumia vitabu hivyo kwenye kuandika kile kitabu chake, miongoni mwa vitabu hivyo ni kitabu hiki hapa Al-Irshad. Ndio hapo kimeandikwa hapo silsilatu masadir Bihar al-Anwar. Na hii chapa tuliokuwa nayo ni chapa ya pili iliyochapishwa mwaka 2008 na imetolewa na Muassasatu Ali al-Bait li Ihya'i at-Turath ambayo inapatikana Beirut, Lebanon. Utaratibu wetu wa kusoma, tutasoma kidogo kidogo taratibu, wala hatuna haraka sisi. Zile siku 14 zikiisha hatujamaliza, wala hakuna shaka kwamba lazima tumalize. Tusipomaliza tutamalizia mwakani inshallah. Sawa? Tusipomaliza kitabu hii, habari yote hii tusipoimaliza katika hizi wiki mbili tulizozitenga hizi, tusipomaliza haina shida, tutamalizia mwakani Muharram ijayo kama tutakuwa hai na afya. Kwa maana hili ni jambo letu endelevu, hatuna likizo sisi. Na kwenye kusoma kuna baadhi ya sehemu tutakuwa tunatoa maelezo na ufafanuzi ili upate kuelewa kile kilichoandikwa ndani yake. Kitabu hiki Al-Irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibad, maana yake ni mwongozo katika kufahamu, katika kuwafahamu, mwongozo katika kuwafahamu hoja za Allah kwa waja wake. Hujajillahi hapa wanakusudiwa ni maimamu, maimamu wa Kishia wenyewe wanaitwa hujjatullahi wakiwa wengi, na akiwa mmoja anaitwa hujjatullahi. Si mnafahamu maana ya hujja? Hujja ni kama vile dalili ambayo wewe unaletewa. Kwa dalili hiyo siku ya Kiyama, kama hautofanyia kazi utakayoelezwa, utakuwa huna sehemu ya kujitetea. Kwa miongoni mwa hujja za Allah ni mitume wake. Kwa maana Allah ameleta mitume kwa ajili ya kuwabainishia watu sheria. Baada ya wewe kufikiwa na mtume na mtume akakuelezea, ukipinga baada ya hapo, siku ya Kiyama utakuwa huna sehemu ya kujitetea. Sawa? Na hili Allah amelieleza katika suratu An-Nisa, rusulan mubashirina wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Tumeleta mitume wanatoa bishara na wanatoa maonyo ili watu wasiwe na hoja yoyote baada ya hao mitume mbele ya Allah. Vile vile hujja ni Qur'an na Sunna. Qur'an ni hujja na Sunna ni nini? Ni hujja. Kwa maana Kuwepo kwa Qur'an na kuwepo kwa Sunna, watu watakosa cha kujitetea mbele ya Allah siku ya Kiyama. Sawa. Sasa Mashia wale maimamu wao wale 12 wamewanyanyua daraja wakawaweka nafasi ya hujjatullah, kwa maana wao ni kama vile manabii na wao ni kama vile Qur'an na wao ni kama vile Sunna. Na ndio maana kauli ya imamu mbele ya Shia, kauli ya imamu mbele ya Shia ni kama vile kauli ya Allah na ni kama vile kauli ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna nafasi ya kuipinga. Kwa tukisema kwamba al-irshad fi ma'rifati hujajillahi ala al-ibadi, muongozo katika kuwafahamu hoja za Allah kwa yake. Hujajullahi hapa wanakusudiwa ni kina nani? Maimamu 12 wa Kishia. Kwa hiyo hiki ni katika vitabu vya kihistoria, kwa maana humu anakuelezea uwafahamu wale maimamu 12 wa Kishia. Kwa hiyo kuanzia juzu ya kwanza, kitabu kina juzu mbili, kuanzia juzu ya kwanza yote ameelezea habari ya Ali bin Abi Talib peke yake. Alafu kuanzia juzu ya pili akaanza habari ya Hasan mpaka